Tunaimaliza sehemu hii ya mwisho kabisa, sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Zawadi kutoka Kuzimu, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ilikuwa ni ya 10 tulipoishia. Ilikuwa ni pale ambapo Inspector Anna pamoja na mwenzake Asha hawa walikuwa wanajiuliza maswali, imekuwa vipi Dominic anamuua mwenzao huyo Yoso kule chumbani? Kulikuwa na kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea? Ama Dominic alikuwa amewaleta wenzake kwa ajili ya kuwamaliza tu kwenye hii nyumba nambari 6? Karibu sana katika sehemu hii. Ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 11. Wadada hao sasa waliongozana kuingia kwenye kile chumba ambacho kilikuwa na ngazi kuelekea chini ya nyumba hiyo, na huku walikuwa wako makini kweli kweli na silaha zao, maana walijua fika kabisa kwamba kama vita ndiyo kwanza ilikuwa imeanza, na vichwani mwao walikuwa nakumbuka ya kwamba walikuwa wanatakiwa kupambana mpaka watakapoliona jua, na wakifanikiwa kweli kuliona jua, walikuwa naamini kwamba watatoka wakiwa salama kabisa katika nyumba hii. Ile tu wanaingia ndani ya kile chumba, huko nyuma ule mlango ukajibamiza na kuwashtua kweli kweli, na huko walikuwa wanasimama na kutazamana kama vile walikuwa na hisia hatari hivi. Mara baada ya kutazamana kwa muda sasa, mara wakaona kivuli kilikuwa kinapita kwa chini ambako walikuwa wanataka kwenda wao. Tulia kwanza, kuna mtu anakuja. Inspector Anna alizungumza pale na huko alikuwa anachungulia chini. Watu wawili walitulia kimya tu na huko alikuwa anasikilizia ni nani ambaye alikuwa anakuja mahali ambapo alikuwa amejificha wao, lakini ghafla wakasikia kishindo kikubwa ambacho kilikuwa kinatokea huko chini, na Inspector Anna akachungulia. Alikuja kugundua kwamba yule ambaye alikuwa anakuja walipo wao aliangushwa na kuanza kumezwa na mchanga. Kama ilivyo kawaida, mchanga wa chumba cha huko chini huwa hauna kabisa msalia mtume. Wenyewe huwa una tabia ya kumeza mtu yoyote anayeonekana kufika kwenye chumba hicho. Kwa kudhihirisha hilo, tuliweza kushuhudia pia kifo cha Jay kwenye ile simulizi ya nyumba nambari 6. Aliweza kufia kwenye kichumba kwa kumezwa na mchanga kama hivi hivi. Wakati Anna akiwa anachungulia kusudi aweze kujua ni nani ambaye alikuwa amesababisha kifo kile cha yule mtu, ndipo sasa alipokutana na mwanadada Sophie ambaye huyo alikuwa anatembea na huko naye pia alikuwa anaonekana kutafuta kitu kule chini pia. Sophie, alisikika Inspector Anna akiwa anamuita Sophie kwa sauti ya chini, na huko alikuwa na mshangao usoni kweli kweli. Alionekana Sophie alikuwa anashtuka na kutazama mahali ambapo alikuwa amejificha akina Inspector Anna pamoja na mwenzake Asha. Ndipo sasa alipofanikiwa kuwaona. Alionekana Sophie alikuwa anafurahia kweli kweli mara baada ya kumuona Anna, maana walikuwa wamepotezana kwa muda na aliachwa kwenye mazingira magumu ambayo haya hakuweza kabisa kutarajia kama kweli angepona na kuja huku akiwa hai. Hata Anna naye pia kichwani mwake alikuwa anajiuliza tu Sophie alikuwa amepona jeponyaje kwenye ile sekeseke, na wakati alimwacha akiwa anamvunja vunja na kumgaragaza vibaya mno wale majini. Hakuwa na jinsi, na akili yake yote ilionekana kama kufumbwa hivi na kwenda kumkumbatia Sophie mwili wake, na kwa alikuwa anamtaka Asha ajitokeze, maana waliokuwa naye alikuwa ni mwenzao kabisa. Mambo, Asha alisalimia vile, lakini ni kama alikuwa na mashaka hivi. Safi tu, poleni sana. Pole na wewe tu. Ulitokaje salama sasa mahali pale? Anna aliuliza pale na alikuwa anamtazama Sophie usoni. Kabla Sophie hajajibu chochote, mara kahisi kulikuwa na kiumbe kilikuwa kinakuja nyuma yao. Walipogeuka waliona kama kulikuwa na mwanamke ambaye huyu alikuwa anakuja amevaa gauni refu jeusi ambalo hili lilikuwa linaburuza mpaka chini. Alikuwa anakuja pale ambako alikuwa amesimama wao. Tupiteni huko jamani, alisikika Sophie akiwa anazungumza vile, na alikuwa anawataka waende kwenye mlango wa upande wa pili ambako huko wanaweza wakapata njia ya kutokea. Hawakuwa na jinsi, wakina Anna waliamua kumfuata Sophie wakijua kwamba yeye ndiye jibu sahihi kwao na ataweza kuwasaidia kwa lile ambalo walikuwa wanalitaka kutoka kwenye hiyo nyumba. Lakini kiukweli kabisa sisi tunajua kwamba Sophie ni mwanamama Zika ambaye ndiye yule anayekitaka kitabu ile kusudi arudi nacho kwenye ardhi iliyokuwa na laana na wenyewe waendelee kuwatawala binadamu tu. Je, ni kweli atawasaidia ama ndio anawapeleka kuwateketeza kabisa akina Anna? Huko nako tumeweza kumwona Dominic akiwa anamuua Yoso kwa kisingizio kwamba amewasaliti. Je, ni kweli yule alikuwa ni Dominic halisi ama ndio mauzauza tu ya hii nyumba nambari 6? Tuendelee kutega sikio, nadhani hapa tutajua kitu gani kilichoendelea kwenye hii nyumba, na simulizi hii nzuri kabisa ya Zawadi kutoka Kuzimu ipo katika episodi hii ya mwisho kabisa, sehemu ya 11. Alionekana Alex akiwa anahangaika kusukumana na huyo mwanadada ambaye anaitwa Dorini, lakini huku alikuwa ameshabadilika na kuwa jini ambalo hili Lilikuwa linalinda mali za hii nyumba nambari 6 zisiweze kuchukuliwa na watu wengine. Kilichokuja kumsaidia huyu Alex ni ule mkufu wake ambao ulikuwa unaonekana kifuani mwake, na yule jini ama mzimu wa Dorini ukajikuta ukiwa unamwachia Alex na kujishika usoni kuashiria kwamba ule mkufu ulikuwa unamuumiza kuliko ile kichwa. Alex pale pale sasa alisimama na kubaki tu na ushangaa ule mkufu wake ambao huu ulikuwa unatikisika huko na huko, na kisha kaushika na wenyewe sasa wakatulia na kumfanya jini lipoteke mazingira pale pale. Asante baba, alisikika Alex akiwa anazungumza pale, kisha akaubusu ule mkufu na kuchukua ile fimbo yake ambayo hii alikuwa ameweka juu ya sinki. Hakutaka tena kuendelea kuepa maeneo yale. Alitoka na huko alikuwa anachungulia kila sehemu, na ndipo alipoweza kuona mtu mwenye gauni jeusi alikuwa anakatiza kwenye korido na mbele alikuwa anacheka. Alex aliona ushenzi sasa, akaunga kule kule ambako alikuwa amemuona yule mtu, na alikuwa anajiamini kweli kweli, na hivyo ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anajua shingoni mwake anayo kinga ambayo hii majini walikuwa wanaiogopa kweli kweli. Ile tu anafika kwenye ile kona hakukuta kona wala korido, zaidi alikuta kuta zilikuwa zimeungana tu, na alipotazama kwa makini hakuweza kabisa kuona hata mlango. Sasa kichwani mwake Alex akawa anajiuliza kile kivuli cha ule mtu aliyekuwa anaonekana kufungua mlango na kuingia, alikuwa anafungua mlango gani? Na mbaya zaidi, hadi sauti ya mlango kufunguliwa na kufungwa pia ilikuwa imesikika, lakini kiuhalisia hakukuwa na mlango wala korido zaidi ya kuta tu. Alibaki tu akiwa anajishangaa, lakini wakati anashangaa ile hali, mara mbele yake kukawa kama kuna taa zinazima na giza likaanza kuongezeka. Lakini mbaya zaidi, hilo giza lilikuwa likiongezeka kutoka mbele kuja mahali ambapo alikuwa amesimama yeye. Wakati anaona hiyo hali, ndipo sasa alipokuwa anazidi kuona kama kulikuwa na mtu mwenye mavazi meupe mwili mzima alikuwa anakuja, na alikuwa anazungumza lugha ya kijini, na neno ambalo alikuwa anatamka mara nyingi na kulisikia lilikuwa ni neno ambalo hata Dominic alikuwa amelitumia wakati anafungua huu mlango wa kuingilia humo ndani. Öffne mich. Lilikuwa lina maana ya nifungulie ama nifungulie mlango. Hilo neno lilikuwa ni neno la Kijerumani na lilikuwa linatumiwa na Ujerumani, tena ukizingatia hii nyumba ilijengwa na Ujerumani, na hata hilo zindiko pia lilowekwa lilikuwa ni zindiko la Kijerumani. Kwa hivyo Dominic yeye alilijua hilo neno kupitia kile kitabu, na ndicho kilichomuonyesha hilo neno kama alikuwa anahitaji kufungua ule mlango. Basi hata bwana Alex naye pia alikuwa akimsikia huyo jini akiwa anatamka hilo neno, na huku alikuwa anakuja mahali ambapo alikuwa amesimama yeye, na macho yake makubwa ambayo alikuwa anawaka mwanga wa njano alikuwa anazidi kuyatoa. Hakika hali ilikuwa ni tete kweli kweli kwa bwana Alex, na alipokumbuka alikuwa na ule mkufu wake, ndipo alipopeleka mkono wake wa kushoto kusudi aushike, lakini ni kama alikuwa amefanya kosa kubwa sana, maana ule mkufu ulichomoka shingoni mwa Alex na kwenda kule ambako alikuwa anakuja yule jini. Mkufu ulikwenda moja kwa moja hadi kwenye kiganja cha yule jini ambaye huyu alikuwa amenyoosha kiganja chake mbele, na kisha aliukamata na kuutazama kwa makini na kubaki alikuwa na tabasamu tu. Alex aliogopa kweli kweli alipoona ile hali, yaani mkufu ambao alikuwa anautegemea leo hii umekuwa sio kitu chochote mbele ya yule jini ambaye alikuwa anamwijia mbele yake. Huko nyuma yule jini sasa, kama ilivyo kawaida yake, taa zilikuwa zinaendelea tu kuzima na kutengeneza giza nene ambalo hili lilikuwa linazidi kumtisha zaidi ya Alex na kujiuliza vipi kama litamfikia hilo giza, halafu na yule jini akiwa mbele yake pale pale. Hali ilikuwa ni tete kweli kweli kwake bwana Alex. Alikuwa anajikuta akiwa anatamani kulia, lakini alipokuja tena kukumbuka kwamba alikuwa na fimbo mkononi mwake, ndipo alipoanza kupata tena nguvu na hali ya kujiamini, maana alijua kabisa kwamba ile fimbo lazima itakuwa silaha tosha ya kupambana na huyu jini. Safari hii hakutaka hata kuonyesha kwamba alikuwa anaitegemea ile fimbo. Alichokifanya ni kutulia tu, na alikuwa anamtazama huyu jini wa kike ambaye huyu alikuwa anakuja kwa madaha, na huku alikuwa analitamka neno hilo la Kijerumani akimaanisha kwamba nifungulie. Mara jini huyu hapa mbele ya Alex, na pale pale sasa alitoa ile fimbo yake na kumgusisha kwenye mwili wake, lakini pale pale alipokea kibao cha haja kilichomrusha mpaka kaenda kuangukia kwenye ukuta, na huku yule jini alikuwa anaonekana kuungua kwenye mkono wake ambao alikuwa amegusishwa na ile fimbo. Hapo sasa Alex aligundua kwamba yule jini alikuwa amedhurika na ile fimbo, basi akaiweka mbele na huku alikuwa anamtazama kwa hasira kweli kweli, kwa maana kwamba hata yeye kile kibao kilimwingia na kumpatia maumivu makali. Mara jini alichomoka kwa kasi na kwenda kumpita Alex hewani, na ile anapita tu karibu na yeye akawa ameinyanyua ile fimbo hewani, na kisha akaona kama vumbi jeusi linasambaa hewani hivi. Alitulia kwa muda na kisha alisema afumbue macho kutazama, akajikuta yuko kwenye chumba kingine kabisa ambacho hiki hakuwepo awali. Alitulia tu na huku alikuwa anashangaa na fimbo yake mkononi. Alipokuwa anapepesa macho yake ndipo sasa alipoweza kuona mkufu wake ulikuwa unaning'inia kwenye msumari mmoja ambao huu ulikuwa ukutani. Alibaki tu na ushangaa na kujiuliza ulikuwa umefikaje mahali pale.
Na hata yeye mwenyewe alikuwa amefikaje mahali pale pia. Lakini wakati anaendelea tu kujiuliza maswali kama hayo, mara kaona kulikuwa na purukushani za watu kama walikuwa wanapigana kwenye ukumbi ambao huu ulikuwa unapatikana kwenye ile nyumba. Haraka mwanaume sasa alitoka ile kusudi kwenda kuona ni akina nani ambao walikuwa wanafanya huo ujinga, na alipotoka akajikuta akiwa anabaki anashangaa tu, anasielewe kabisa kwa kile ambacho alikuwa anakiona. Aliwaona kina Dominic wawili walikuwa wanapigana wenyewe kwa wenyewe, yani walikuwa wanafanana kwa kila kitu, kuanzia mavazi, uongeaji, silaha ambazo walikuwa wanatumia kupigania, mpaka sauti walikuwa wanafanana. Alex sasa ilimbidi kwanza kae chini kichovu, maana hakujua kabisa sasa kati ya hao wawili yupi alikuwa ni Dominic ambaye alikuwa anamjua yeye. Wewe mbona umekaa hapo badala ya kuja kunisaidia? Walisikika watu wawili walikuwa wanazungumza vile na kumchanganya kabisa bwana Alex. Sasa alikuwa hajui kabisa mfuate nani na amsaidie nani, maana wote walikuwa wanaonekana kufanana kabisa na kushindwa hata kujua yupi ndio Dominic na yupi sio. Alex alibaki tu akiwa anashangaa, maana hakuwa anajua kabisa nini la kufanya ili apate kumtambua Dominic wake alikuwa ni yupi. Piganeni tu kwanza, atakayeshinda ndo nitakayemsaidia. Alex alizungumza vile na huku alikuwa anasimama. Sawa. Dominic wote wawili waliitikia vile na huku alikuwa anaendelea tu kupigana. Alex alikuwa ametulia tu anawatazama tu mpaka waone nani atakayeshinda, maana walikuwa hawatofautiani kabisa na kulikuwa hakuna tofauti yoyote ambayo unaweza kuitumia kwa kuweza kuwatofautisha hawa kina Dominic wawili. Ananiumiza huyu mbwa huyu, alisikika Dominic mmoja akiwa anazungumza vile na huku alikuwa anaugulia pua yake tu. Komaa asije kukushinda mwenzako huyo. Alex alichombeza vile na kumfanya huyo ambaye alikuwa anaugulia anyanyuka na kisha kumshindilia mwenzake ngumi ya pua, na yeye pia akawa anasikilizia maumivu vile vile, na kwambia sasa ikawa ni kama vichekesho, maana walikuwa wanapigana na kumtazama Alex ili waone ataonekana kumchagua nani, lakini huyo Alex mwenyewe alikuwa amebaki tu akiwa anajishika kichwa na kujikuna pua kama bwana Kigoya akiwa anafikiria vitu ama anazungumza. Ndivyo ambavyo alikuwa anashangaa tu bwana Alex kwenye huu mtanange ambao alikuwa anashuhudia mbele yake. Shika kisu bwana, unisaidie. Watu wawili walionekana kuzungumza vile kwa pamoja, na huku alikuwa anarusha visu kwa Alex. We usinige mbwa wewe. We si ndio unaniiga mimi mshenzi kabisa wewe. Watu waliendelea tu kuzodana na huku alikuwa anazenyuka tu. Muda huo Alex alibaki tu akiwa anavishangaa vile visu ambavyo hivi vilikuwa vimeangukia miguuni mwake, maana hakujua kabisa sasa achukue cha nani, maana vyote vilikuwa vinafanana kabisa. Ilimbidi tu avisukumie pembeni kwa mguu wake wa kulia. We chukua kisu uje, Dominic mmoja alizungumza vile. Wewe njoo kwanza upambane huku bana. Mwingine alikuja na kisha kumtandika mwenzake konde la tumbo. Sasa wakati hawa kina Dominic wawili wanaofanana wakiwa wanaendelea tu kupigana, mara walionekana kina Asha walikuwa wanaingia kwenye ule ukumbi tena wakiwa wameongozana na Sofia. Kwanza Sofia alipowaona wakina Dominic wawili alibaki tu akiwa anacheka na kutabasamu, maana alikuwa anajua kabisa kwamba ule mchezo na yeye pia mwenyewe ndiye aliyokuwa ameufanya. Sasa hivi ndio kitu gani jamani? Asha aliuliza vile na huku alikuwa anashangaa tu. Yaani bora hata mmekuja wenzangu jamani, mnaweza mkanisaidia kujua hapo mwenzetu ni nani? Alex alizungumza vile na huku alikuwa ameshika kiuno chake na kuwatazama akina Ana. Mwenzenu ni mimi hapa. Watu wawili walizungumza vile kwa pamoja. Wekelele hawakujui kabisa hawa. Mmoja akamwambia vile mwenzake kwa kumtandika kibao cha usoni. Na we kimya, hawakujui pia na wewe bweki wewe. Sasa wote walikuwa wanaendelea tu kubisha na kuwafanya wale wengine wabaki tu wakiwa wanawatazama na kushindwa kujua wafanye kitu gani, maana walikuwa hawataki kabisa wengine wazungumze, wakawa wanazungumza wao tu. Keleleni, alisikika Asha akiwa anazungumza kwa sauti ya juu na ya ukali, na huku alikuwa anawatazama tu. Wote wawili walinyamaza ghafla na kubaki walikuwa wanamtazama Asha kwa mshangao na kutaka kusikia alikuwa anataka kuzungumza kitu gani. Asha hakuzungumza. Alichokifanya ilikuwa ni kuchukua bastora moja kwa Ana na kisha akaitazama kama ina risasi. Alipogundua kwamba ilikuwa na risasi, mwanamke sasa alikoke na kuwanyosha kina Dominic hawa wote wawili ambao hawa walikuwa wamesimama tu mbele yao. Sasa wakaanza kila mmoja kurudi nyuma na mwenzake alikuwa anataka mwenzake ndio akae mbele. Mwisho wa siku akafika mwisho wa ukuta na kutulia tu. Naomba mtulie hivyo hivyo, Asha alizungumza pale na huku alikuwa anawatazama tu. Watu wote walitulia tu na kumsikiliza Asha ambaye huyu alikuwa amesimama kwa makini kweli kweli akiwatazama kina Dominic. Ni nani Dominic hapo kati yenu? Asha aliuliza vile. Mimi, kila mmoja alijibu vile. Asha hakutaka hata kuuliza. Alifyatua risasi iliyokwenda kutua karibu na miguu yao na kuwafanya washtuke na kutazama na usoni. Hebu sema ukweli bwana, kwamba ni mimi ndiye Dominic wa ukweli kaka. Mmoja alizungumza vile na ukweli kwa kama anataka kulia akiwa anamtazama mwenzake.
Ndio unataka useme ukweli kabisa, nani Dominic wa ukweli kati ya mimi na wewe? Kwa mara ya mwisho nawauliza, mkishindwa kunijibu basi watu wawili mnakwenda kufa sasa hivi. Asha alizungumza vile na kisha kutulia. Ni huyo. Wote wakatamka vile na ukweli kwa wananyoshana vidole. Hapana, ni mimi jamani. Wakajuta walikuwa wanatamka tena pamoja na kujioshia vidole wenyewe. Asha alitulia na kisha kumnyoshia bastora mmoja wao na kisha akaituliza na alikuwa anamtazama usoni aone atasemaje. Jamani, ni mimi hapa Dominic. Yule mwingine ambaye hajanyoshwa bastora akadakia vile. Shut up. Funga bakuli lako. Asha alifoka vile na huku alikuwa anamtazama usoni kwa hasira kweli kweli. Taratibu sasa akahamisha bastora yake na kuiweka kichwani mwake. Sasa ninahesabia 1 mpaka 3. Kama hamjatoa jibu la kueleweka nitajiripua risasi. Asha alizungumza vile na huku alikuwa anaiweka bastora katika kichwa chake mwenyewe. Hapana, usifanye hivyo Asha. Mmoja alizungumza vile kinyonge tu. Bora wewe hivyo tu ili kusudi tujue nani ni nani. Yule Dominic mwingine alizungumza vile na huku alikuwa anasimama vizuri. Pale pale sasa Asha aligeuza bastora yake na kwenda kumlenga yule Dominic ambaye alikuwa amezungumza utumbo ule. Hata kabla hajasimama sawa sawa akaonekana akiwa anapasuliwa kichwa kwa risasi, na hiyo ilimfanya atawanyike na kuanguka chini pale pale. Mbuzi wewe, unataka kutuchezea akili zetu wewe? Asha alizungumza pale na huku alikuwa anamrudishia silaha yake Inspekta Anna. Alionekana sasa Dominic mwenyewe alikuwa na sahali njia ya msalaba na kuchukua kisu chake ambacho hiki kilikuwa sakafuni, na kisha alienda kumkata kichwa yule Dominic wa uongo. Watu walibaki tu kumtazama Asha na kumpongeza, maana alitumia akili kubwa sana kuwatambua hao watu wawili ambao hawa walikuwa wanafanana kwa kila kitu. Lakini sasa Sofia alionekana kama kutofurahia ile swala, kwa sababu yule ambaye alikuwa ameuawa alikuwa ni mtu wake kabisa aliyekuwa amemtengeneza mwenyewe na kumtuma kwenda kumuua Dominic kusudi achukue kitabu. Vipi, tunafanyaje sasa? Ana aliuliza vile. Tunatakiwa kuendea funguo, Dominic alijibu vile. Sio kazi ndogo, lakini unajua. Nafahamu ndio, lakini kwa umoja wetu ulivyo tunaweza kushinda hii vita. Dominic alizungumza pale na alikuwa anamtazama Sophie. Yosu yuko wapi? Dominic aliuliza vile. Kwanza kila mtu alibaki tu akiwa anashangaa, na waliokuwa wanashangaa zaidi alikuwa ni Asha pamoja na Ana, maana wao walikuwa wanajua kabisa kwamba aliyemuua Yosu alikuwa ni Dominic. Sasa ni kwa nini sasa hivi yeye ndio anawauliza? Lakini akina Asha walipomsimulia Dominic habari kamili, akajua kabisa kwamba ni yule Dominic ambaye aliuawa ndiye aliyemuua Yosu na sio yeye kama ambavyo alikuwa anajua wenzake. Alionekana sasa Dominic alikuwa anatoa kile kitabu na kisha kuanza kukisoma, na huku mwanadada Sophie sasa alikuwa anaonekana kukitolea macho na kukimezea mate kweli kweli. Sema sasa alikuwa anashindwa kukichukua kila ambapo alikuwa anatazama zile silaha ambazo hizi walikuwa wamekamatia wale watu. Vipi, unahitaji kuchukua sasa hivi ama utatuacha kwanza tumalize kazi yetu? Alisikika vile Inspekta Anna akiwa anamuuliza Sophie. Sophie alijistukia na kuvuga na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe, maana alikuwa anajua kabisa kwamba tayari Ana alikuwa ameshamshtukia kwamba alikuwa anataka kile kitabu. Inspekta Anna alikuwa amemuuliza vile Sophie kwa sababu alishawahi kumwambia ya kwamba wakina Dominic walikuwa wamekiba kile kitabu kwenye hifadhi ya taifa ama makumbusho ya taifa, na ndiye alikuwa amepewa jukumu la kuwafuatilia ili kusudi achukue hicho kitabu. Na wao wanawakamata sasa hivi wanasubiria mpaka wamalize kazi yao. Sophie alimuuliza vile Ana kama utani hivi, lakini alikuwa anamaanisha kitu fulani hivi. Inspekta Anna alionekana kutabasamu na kuendelea tu kumtazama Dominic ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kusoma kile kitabu kwa makini. Haraka alionekana Alex alikuwa anachomoka kwenye ule ukumbi na kwenda moja kwa moja kwenye kile chumba ambacho alikuwa ametokea awali. Alikwenda moja kwa moja kuchukua mkufu wake na kuuvaa na kisha akarudi zake ambako alikuwa amesimama wenzake wakisubiria maelekezo kutoka kwa Dominic. Sasa kasheshe ndipo ilipoanza mara baada tu ya Alex kurejea kwenye ule ukumbi. Ule mkufu wake ulianza kucheza kwa kasi kuashiria kwamba pale ambapo alipo kuna kitu kibaya kilichokuwa kinawawinda. Alitulia kidogo na kuushika ule mkufu wake ambao haukutaka kabisa kutulia mpaka ulipelekea kuchezesha mkono wake. Mara akaanza kuona kama mwili wa Alex ulikuwa unatetemeka, ndipo sasa aliposhtuka na kumtazama mwenzao. Lakini hata kabla Alex hajazungumza kitu, mara alikuwa ameshaanza kumnyoshia kidole Sophie, na kwa zamani huyo Sofia yeye alikuwa ameshajigeuza na kuanzika, na kisha alipola kile kitabu mkononi kwa Dominic haraka na alikishika, na huku alikuwa anacheka kwa furaha kweli kweli. Watu sasa walibaki tu kushangaa na kutoamini kabisa kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea, maana walikuwa wameshakula ng'ombe mzima mkia tu ndio walikuwa wanakuja kuwashinda. Hatimaye sasa nimekuja kufanikisha azima yangu niliyopewa na wakuu wangu.
Leo kwa mara nyingine tena kitabu kimerudi mikononi mwa ardhi iliyolaaniwa. Zika alizungumza vile kwa kujigamba kweli kweli, na huku alikuwa anaelea hewani na upepo ulikuwa unavuma, na huku alikuwa anasindikizwa na moshi mweusi. Wakati wakiwa wanamshangaa tu Zika ambaye alikuwa anaendelea tu kuelekea hewani, mara wakaanza kuona kundi la vyura lilikuwa linaingia mahali pale ambapo alikuwa amesimama, na kabla hawajashangaa vizuri wale vyura, ndipo alipowaona wale paka watatu weusi wakiingia, na huku alikuwa anakwenda kusimama usawa ambapo alikuwa anaelekea Zika. Sasa wakawa wanajiuliza wafanye kitu gani kusudi waweze kurudisha kile kitabu tena mikononi mwao, maana kama kukiacha kiwe kwa Zika basi majini watakwenda kuishinda hii vita na binadamu watakuwa watumwa milele dhidi ya hawa majini. Wazuieni hao mpaka nimalize matumizi ya hiki kitabu. Zika alizungumza pale na kisha akajizungusha hewani na kupotea akiachia moshi mweusi ukizunguka tu. Bwana we, sasa pale kwenye ukumbi akawa ameacha vita kubwa sana ya wale vyura sambamba na wale paka wakipambana na kina Dominic. Walikuwa sio vyura wa kawaida kabisa, maana walikuwa na matema mabaya kweli kweli kiasi kwamba wakiyatema tu na kukuta kwenye mwili wako, hapo hapo anaanza kumong'onyeka kama umemwagiwa tindikali vile. Alex ndiye aliyekuwa kiboko ya wale vyura, maana alikuwa anatandika na ile fimbo yake, na kila ambapo alikuwa anawatandika basi walikuwa nakufa na kupotea kimazikara pale pale. Endeleeni kupambana nao, ngoja mimi nikamzuia yule mshenzi kule. Dominic alizungumza pale na alikuwa anachoma visu vyake kama kawaida na kwenda nje. Huku paka mmoja ambaye ndiye yule kiherehere alikuwa anaonekana naye pia alikuwa anatoka ndani na kumfuata Dominic ambako alikuwa anakwenda ili kusudi akamzuia asije kumsumbua bosi wake Zika. Wakina Ana hawakutaka kabisa hata masiara, na kila mmoja alikuwa anawatandika vibaya wale vyura na silaha ambayo alikuwa anaiona yeye na mfaa kuwatandikia. Sasa hapo alikuwa wako makini kweli kweli wasije wakakutwa na yale mate ya wale vyura, laiti wakiguswa tu basi watakuwa wako kwenye matatizo makubwa sana, kama sio kupoteza maisha kabisa. Huku Ana akiwa na mbao moja ndefu ambayo hii alikuwa anaitumia kama fimbo na kuwapiga wale vyura, na huku mkono mwingine alikuwa amekamata bastora ambayo hii alikuwa anatandika wale mapaka wawili waliokuwa wagumu kufa kweli kweli, kama wanavyosema Waswahili kwamba wana roho saba. Kwa hivyo kufa kwao mpaka uziue hizo roho zote saba ndio wafe. Huko nje sasa alionekana Zika alikuwa anafika kwenye hili kaburi la Doreen, na kisha alisimama na alikuwa amekishika kile kitabu mkono wa kulia, na mkono wa kushoto alikuwa amekishika kile kisu chake cha kichawi ambacho hiki alikuwa amekabidhiwa na majini wenzake. Alitulia tu kwa muda na kisha akaanza kulizunguka lile kaburi, na huku alikuwa anazungumza maneno ya kichawi kwa sauti ya chini sana na macho alikuwa ameyafumba tu. Aliendelea kufanya vile mpaka alipofanikiwa kulizunguka lile kaburi mara tatu, na ndipo alipokwenda kusimama pembeni yake na kukiweka kile kitabu juu ya kaburi, na kisha alishika kile kisu chake na kujikata mkono. Damu zilipoanza kuchuruzika ndipo sasa alipotega mkono juu ya kitabu kile, na ile damu ikaenda kuangukia kwenye kile kitabu, na mwisho wa siku alianza kuiangusha ile damu juu ya lile kaburi. Cha ajabu kilichokuwa kinaonekana pale ni kwamba kila tone moja la damu lilipokuwa linatoa juu ya kaburi, basi moshi mweusi ulikuwa unafuka kutoka ndani ya kaburi na ulikuwa unakuja nje ama hewani. Hakujali kabisa Zika, ndio kwanza alikuwa anazidi kuinyunyizia ile damu yake mpaka alipomaliza kutamka yale maneno yake ya kishauri ya kutulia. Mwanamke akakiweka kisu chini na kisha kushika kile kitabu kusudi aanze kufunua na kusoma. Wakati anafanya vile, mara akasikia kama kulikuwa na mtu alikuwa anapambana nyuma yake, na alipogeuka alikuja kumwona Dominic ambaye huyo alikuwa anapambana na hawa paka wake. Pale pale Zika sasa haraka haraka alianza kukifunua kile kitabu na kuwa kama alikuwa anatafuta ukurasa fulani ili kusudi ausome. Alipoupata alianza kusoma na kwa alikuwa anamtazama yule paka wake ambaye huyo alikuwa anaendelea tu kutandikwa visu na mabuti na bwana Dominic. Alipomaliza akabaki tu akiwa anatabasamu na kumnyoshia mkono huyo paka, na kisha yule paka alibadilika umbo na kurudi kwenye umbo lake la kibinadamu. Alionekana kwamba alikuwa ni yule jamaa ambaye alikuwa anaitwa Suka, ambaye huyu tuliweza kumuona mwanzoni kabisa wakati Zika alikuwa anakwenda kutengenezwa na kuwa jini. Huyo Suka alikuwa na mwenzake ambaye alikuwa anaitwa Peter sambamba na mwanadada mwingine ambaye huyu alikuwa anaitwa Sara. Sasa hao wengine ndio wale paka wawili waliokuwa huko ndani wakipambana na akina Ana, na huko Suka ndiye yule aliyotoka nje na kuja kupambana na Dominic. Ikawa sasa ni mpambano kati ya binadamu kwa binadamu, lakini huyu Suka alikuwa binadamu mwenye nguvu za kijini ambazo hizi alikuwa amepewa na mwanadada Zika. Mara baada ya kuona kwamba alikuwa amefanikiwa kumgeuza yule paka kurudi kwenye umbo lake la asili, sasa Zika akajua kitabu kinafanya kazi, na akimaliza kile ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya, basi atakuwa amemaliza vizuri kabisa kazi yake. Aliendelea kufunua kurasa moja baada ya nyingine kusudi kazi yake iwe safi. Sasa kila ambapo alikuwa anasoma ukurasa mmoja na mwingine, Ndivyo kaburi lilivyokuwa linajifunua na huku moshi ulikuwa unaendelea tu kufuka kutoka ndani ya kaburi. Mwanamke hakuchoka kabisa. Aliendelea na kilichokuwa kinafanya hiyo kazi ni kile kisu chake cha kichawi. Hakika kilikuwa kiko kikazi zaidi. Huko ndani sasa mtanange ulikuwa unaendelea kama kawaida, na ulikuwa ni mtanange mkali kweli kweli, maana akina Ana ni kama walikuwa wanaonekana walijiandaa vya kutosha kabisa kuja kupambana na hawa viumbe ambao hawa walikuwa wanapambana nao mahali pale. Hatimaye sasa Dominic huko nje alifanikiwa kumchana chana shuka na visu mpaka mwishowe alipofanikiwa kumchinja kabisa, na alimtawanyisha kabisa kichwa pamoja na mwili. Alipomtazama Zika alionekana kama alikuwa anaendelea kusoma kile kitabu kwa nguvu zake zote, mpaka upepo ukawa unavuma kwa kasi na kusababisha baadhi ya majani sasa kuanza kusambaa kwenye ule uwanja. Dominic alichokifanya haraka aliwahi kwenda kukishika kile kisu, na ile tu anakishika kila kitu kikasimama pale pale. Yani sio ule upepo, sio Zika mwenyewe ambaye alikuwa anasoma kile kitabu, naye akajikuta akiwa anaacha na kubaki. Alikuwa anamshangaa tu Dominic kule kuchimbua kaburi nako kulitulia kabisa. Hata huko ndani nako alionekana wale vyura wote walikuwa wanatulia na wale paka pia. Dominic, naomba hicho kisu tafadhali. Zika alisikika akiwa anazungumza vile kwa kunguruma na huku alikuwa anamtazama Dominic usoni. Naomba kwanza hicho kitabu. Nakupatia kitabu chako, lakini kwanza nahitaji hicho kisu. Kama hauko tayari kunipatia kitabu kwanza, basi ngoja nikuonyeshe. Dominic alizungumza vile na huku alikuwa anaamrisha kile kisu kiendelee kuchimbua lile kaburi. Kisu kilianza kumtii Dominic na safari hii kaburi likachumbuliwa kwa kasi kweli kweli mpaka jeneza ambalo lilikuwa limo ndani ya kaburi likaanza kuonekana. Sasa cha ajabu, hilo jeneza mpaka leo lilikuwa halijaliwa na mchwa kabisa wala kuoza, ndio kwanza lilikuwa linang'aa kabisa. Lile jeneza likatolewa na kuja kuwekwa juu ya ardhi na kumfanya Dominic amtazame Zika kwa hasira kweli kweli. Naomba kitabu changu nikupatie kisu chako, la sivyo nafungua hili jeneza. Dominic alizungumza vile kwa dharau kweli kweli. Dominic, safari hii Zika aliita vile kwa uchungu na kwa alikuwa analia hivi. 1, 2. Hata kabla Dominic hajamaliza kuhesabia, haraka Zika alitupa kile kitabu chini. Ndipo sasa walipoonekana wakina Ana walikuwa wanakuja mkuku mkuku mpaka ambapo alikuwa amesimama akina Zika na Dominic. Kwanza haraka sana Alex alikwenda kuchukua kile kitabu na kisha kumpelekea Dominic. Safi kabisa, Dominic alizungumza vile na alikuwa anapokea kile kitabu chake. Nishakupatia kitabu chako, tafadhali naomba nipatie kisu changu. Usijali, kisu chako utakipata, lakini utakikuta ulikotoka. Alizungumza vile Dominic na huku alikuwa anamsogelea Zika pale ambapo alikuwa amesimama. Kauli hiyo ya Dominic ilikuwa ina maana mbaya sana kwa Zika, na hata Zika mwenyewe pia aliposikia kauli hiyo akajikuta akiwa analia na kumsujudia Dominic, maana alijua kabisa alikuwa anamaanisha kitu gani. Umeshachelewa Zika. Dominic alipozungumza hivyo sasa akamkita Zika kisu cha kichwa usawa wa utosi wake, na tena kwa kutumia kile kile kisu chake cha kichawi mwenyewe. Pale pale mwili wa Zika ukaonekana ukiwa unagawanyika katikati na kumfanya apige kelele kwa maumivu makali ambayo alikuwa ameshindwa kabisa kuyavumilia. Mara baada ya kumaliza kupiga kelele za maumivu, pale pale mwili wake sasa ukaanza kupotea mpaka walipoisha kabisa, na hata vile viumbe vyake mwenyewe pia vyenyewe vikapotea, vilikuwa vinafuata ule ule mwanga wa mwili wa Zika. Kidogo hali ikawa imepoa na kukawa kumetulia, lakini kazi waliokuwa wamebakiwa nayo ilikuwa ni kazi ile ya kumaliza utawala wa ile nyumba nambari 6. Je, wanaumalizaje? Basi tuendelee. Pale pale sasa Dominic akarejea na kile kisu na kisha alifungua lile jeneza. Alikutana na vitabu vingi vilivyokuwa vimehifadhiwa kwenye ile jeneza kwa muda mrefu. Alianza sasa mwanaume kuchukua kitabu kimoja baada ya kingine, na kila kitabu ambacho alikuwa anakishika basi alikuwa anakichomoa kisu katikati na kukitoboa. Kila alipokuwa anafanya hivyo kwenye kila kitabu, basi humo ndani kwenye ile nyumba ilikuwa inasikika sauti ya maumivu kuashiria kwamba kulikuwa na jini humo ndani alikuwa amechomwa na kuumia. Halafu baadaye juu unaonekana mwanga ukipaa hewani kuashiria hilo jini lilikuwa limeondolewa kwenye hiyo nyumba. Alifanya hivyo kwa kila kitabu, na mwisho wa siku sasa walibakiwa na kile kitabu ambacho wao walikuwa wamekuja nacho katika hiyo nyumba. Dominiki alikichukua kile kitabu na kisha akakiweka chini. Alikiita kisu kama ambavyo alikuwa amefanya kwenye vitabu vingine, na damu nyingi zikaanza kuruka na kelele kubwa ilisikika kutoka kwenye ile nyumba kuashiria kwamba sasa yule jini mkuu aliyekuwa amefungiwa kwenye nyumba nambari 6 alikuwa anaangamizwa na yeye pia. Mara ukaanza kuonekana mlango wa kutokea kwenye ile nyumba kwa upande wa nyuma ulikuwa unafunguliwa. Mara baada ya kufunguliwa mlango sasa akaonekana huyu mwanamke mwenye nguo nyeusi alikuwa anaonekana kutolewa nje mkuku mkuku, na kwa alikuwa amefungwa minyororo yenye moto hadi mbele ya Dominic.
Umeishi kwa miaka mingi sana kwenye hii nyumba namba 6 na umekuwa kinara wa kuwaumiza watu na kuwaua watu wengi wasiokuwa na hatia. Lakini leo imefika muda wako na wewe kwenda kutumikia ulichokuwa unakifanya, na kuamuru kwenda gerezani na utakaa humo mpaka mwisho wa dunia. Dominic alizungumza vile na alikuwa anamchoma kisu cha utosi. Pale pale sasa yule mwanamke alibadilika na kuwa mwanga mdogo uliokwenda kuingia kwenye ile jeneza, na kisha akalifunga sambamba na vile vitabu vyote ambavyo hivi vilikuwa vimetelekezwa na kurudishwa kwenye kaburi. Dominic alikiamrisha kile kisu na chenyewe pia kikaanza kufukia kwa kasi lile kaburi, na kilipomaliza kilitoa mwanga mkali uliokwenda kupita juu ya kaburi na kulifanya kama lile kaburi lilikuwa ni la miaka mingi iliyopita. Pale pale sasa Dominic alishika kile kisu na kisha kuzungumza maneno ambayo haya alikuwa anayajua mwenyewe, na kisha mwanga ukaanza kuonekana kwenye ile nyumba, na muda huo sasa walikuwa wameshatimu muda wa alfajiri, na kajua kwa mbali kalikuwa kameshaanza kuchomoza. Dominic alionekana kukitazama kile kisu na kisha akarusha hewani na kilipotelea huko moja kwa moja. Ndipo sasa ilipoanza kuonekana milango ya ile nyumba na madirisha yalikuwa yanafunguliwa na watu wengi walikuwa wanatoka huku wakiwa hawaamini kabisa kama walikuwa wameachwa huru. Wale waliochukuliwa na kupotea miaka mingi iliyopita walitoka wakiwa wazee kabisa, na wengine walikuwa ni wazee wasiojiweza kabisa. Unaambiwa hadi akina Doreen pamoja na wenzake walifanikiwa kutoka wakiwa tena hai na hawaamini kabisa kama kweli siku hiyo walikuwa wametoka wazima. Kila mtu akawa huru na utawala wa kutisha wa ile nyumba nambari 6 ukawa umeshamalizwa kabisa na kijana Dominic kutokana na zawadi aliyokuwa amepewa kutokea kuzimu. Kila kitu kikarudi kule ambako kilikuwa kimetokea, sio kile kisu wala kile kitabu ambacho alipewa Dominic na wale wazee wa kule kuzimu, vyote vikarudi kule vilikokuwa vimetokea. Asha alitoka akiwa mzima kabisa. Inspector Anna naye pia tulifanikiwa kumwona akiwa anatoka mzima kabisa. Yoso sambamba na wengine wote waliokuwa wamefika kwenye ile nyumba nambari 6, wote walitoka wakiwa wazima kabisa. Hakika ilikuwa ni vita iliyokuwa inahitaji moyo na ujasiri kweli kweli kupambana, na ndio maana kile kitabu kiliamua kuwachagua watu waliokuwa na ujasiri, na mwisho wa siku walifanikiwa kuishinda vita. Na sasa ni kwenye kesi nyingine tena, Inspector Anna anakuwa sehemu ya ushindi, na unaambiwa alizidi kujiongezea vyeo kwenye idara ya polisi, maana sifa zote alikuja kupewa yeye. Vyombo vya habari vilikuwa vinatangaza juu ya kupatikana kwa watu waliopotea miaka mingi iliyopita na kupatikana ukiwa hai, na hiyo ndio ilikuwa ni habari ya mjini. Kila kituo cha habari kilikuwa kinazungumzia tu hiyo habari iliyokuwa ni habari ya kusisimua na ilikuwa ni kama hadithi hivi. Na huo ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri inaitwa Zawadi kutoka Kuzimu, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Tumefika mwisho kabisa, na mimi naitwa Felix